Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujenzi huo, Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafuru amesema kuwa wameamua kujenga soko hilo kwa kutimiza azma ya Rais katika kuhakikisha machinga wapate usumbufu wowote.
Jiji la Dodoma toka historia ya CDA mwaka 73 limepangwa. Tupolipokea sisi 2017 mwezi Mei, tumeendeleza upangaji ule ule. Tumepanga mpaka Kitelela huko pembezoni kote. Na kote tumepanga maeneo rasmi ya kufanya biashara. Maana yake ni nini sasa? Tukishabahatika kuwapanga wote wa hapa mjini, tukajua kwamba sasa hakuna mfanyabiashara mpya atakaye block njia za waenda kwa miguu, njia za pikipiki na kadhalika. Kwamba ukija leo umetoka zako Mwanza, Arusha, Shinyanga, ukitua leo ukiweka tu nguo mbili tunafika kesho. Tunakwambia hapa hapana, nenda hapa. Hapa hapana, nenda hapa. Kwa hiyo at the end of the day tutakuwa tunafanikia kitu cha pili ambacho ndio kikubwa na ndio majiji ya wenzetu duniani yako hivyo. Usafi. Mji unakuwa safi, clean. Na tunakwenda kufunga kamera za barabarani.
Mafuru amesema kuwa soko hilo la machinga ambayo inajengwa Bahi Road litakuwa na uwezo kuchukua machinga 3000 na itatoa fursa ya wafanyabiashara hao kuuza bidhaa mbalimbali. Mmoja wa wafanyabiashara mkoani Dodoma amesema ujenzi wa soko hilo utakuwa na tija kwao.
Matumaini yetu ni mazuri, tunaamini soko litakapokamilika litapunguza sana changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa sasa hivi tunaweza tukawa tunafanya biashara sehemu ambazo bado sio rasmi, ila soko litakapokamilika tutakuwa tunafanya biashara sehemu rasmi, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo sasa hivi tunafanya kazi kwa kuhamahama. Kwa hiyo kama hatuna uhuru ule, naamini soko litakapokamilika itakuwa imetusaidia sana.
Soko hilo linatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2022 na awamu ya kwanza wa ujenzi huo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.9, fedha ambazo zitatolewa na Jiji la Dodoma kwa kushirikiana na serikali kuu. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.